Of his security, and now some legislatures calling for his resignation. But we are within Kanyuambora region in Mbeere North, and we get to hear from residents what is their take between the frosty relationship between President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto. Na tuanze tu na wewe na jina lako, maoni yako kidogo tu mzee wangu, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Fantas Jagi.
Tumeona kuna wabunge wanasema kwamba naibu rais aweze kujiuzulu.
Kama vile naona, mi naona jina langu ni Fantas Jagi na mi ni mwanachama wa Jubilee.
Jina lako?
Na kama vile naona yule ambaye ana makosa ni rais mwenyewe. Kwa sababu tangu waanze kufanya kazi na huyu Raila hakumwalika huyu Ruto. Na Ruto ana makosa, hata kumnyang'anya security yake ni makosa. Kwa sababu kuna ile kazi alimpatia akashindwa nayo. Kwa sababu angelishindwa kazi, angewaita wajumbe wa Jubilee ama waite governing council ili waende waongee Ruto na Raila na Rais Uhuru. Sasa naona hata sasa ni vizuri sana Uhuru na Ruto wakae waongee, kwa sababu kama vile tunaona mambo yanaweza kuharibika kabisa. Sasa kuna umoja, hata wale wakati walikuwa wakisema BBI ni ya kuleta watu pamoja, hii imewatenganisha kabisa kabisa. Lakini huyu Uhuru na Ruto wakikaa pamoja waongee, mambo yatakuwa mzuri. Kama vile naona mimi naona Ruto hana makosa na hakuna maana yake kujiuzuru. Akijiuzuru hata huyu rais anapaswa hata yeye kujiuzuru, kwa sababu ni watu waliowachagua. Kwa nini anamfukuza? Jubilee imekuwa yake ama nini? Hayo naona kuna makosa.
Asante, asante. Let me engage one more resident. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uhusiano wa rais na naibu wake William Ruto? Tuanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Paul Njue. Mimi ni chairman wa hii market ya Kanyuambora, na kulingana na maoni yangu hawa viongozi ni sisi tuliwachagua, sisi kama wananchi. Tulipowachagua wakaenda wakafanya kazi tamu ya kwanza, lakini muhula wa pili hapo kumeleta matatizo kidogo kidogo. Sasa vile tunaona kama wananchi, hao watu wanafaa wakae chini vile walikuja kuuliza kura kwa wananchi. Mambo kuhusu hii mambo ya kuresign kwa deputy president, sisi wananchi ndio tunafaa tumwambie aliresign, sababu sisi ndio tulimchagua. Kwa hivyo rais, sioni kama mimi kama wananchi sioni kama kuna mamlaka ya kumtoa deputy president kwa kile kiti alipewa na wananchi. Kwa hivyo mimi ningeomba kama rais anaweza sikia vile wananchi wanasema, wakuwe pamoja na deputy president wake, wamalize muhula. Kama rais ni kwenda nyumbani, aende nyumbani. Kama deputy president atauliza hii kiti ya rais, aulize wananchi wakimchagua, wamchague na aongoze wananchi vile wananchi wanataka, sababu uongozi ni wa wananchi, waongozi sio wale viongozi wako juu. Kwa hivyo watupee nafasi na watuletee vita, sababu tuliwachagua watu waende watuongoze. Lakini sasa inaonekana ni kama tuliwachagua waende wakaletee wananchi vita. Sasa tunaomba rais vizuri vile anakaanga na viongozi wengine, sababu anasema walikaa chini na Raila na wakaongea ndio kuwe na amani katika nchi, lakini tunaona vile walishikana imekuwa ni kama vita. Huyu Raila ni kama ako kando tena, sioni vile kunakuwa na opposition mnaongoza na serikali. Wale watu wa kwa serikali wanafukuzwa, unachukua watu wa opposition unakuja unaanza kuongoza wananchi nayo. Sasa mimi naona rais akuwe mtulivu na anjue hii nchi ni ya wananchi, si ya viongozi.
Asante kwa muda wako. Na labda mzee wangu pia niweze kupata maoni yako. Hivi juzi tu Rais Uhuru Kenyatta aliongea kuhusu uhusiano wake yeye na naibu wake. Na baadaye tumeona wale maafisa wa JSU wameondolewa, na pia vile vile tumeona kuna wabunge wanataka rais ajiuzulu. Si wabunge peke yake, pia viongozi katika nchi ya Kenya. Wewe maoni yako ni yepi? Tuanze na jina lako.
Majina naitwa Steven Nyaga.
Nitazame tu tuzungumze.
Kwa ile jina ambayo najulikana sana ni Jirongo ama chairman wa bunge la mwananchi hapa Kanyuambora. Mimi maoni yangu ni tofauti kidogo. Ya kwanza ningetaka kusema kiongozi wa nchi hii ni Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo inajulikana. Naibu wake ni William Ruto, na hawa ndio tulichagua. Na kwa kawaida hata watu wakiwa kwa mboma, uwe uko na mke, mke anafaa kusikiza mawazo ya mume wake, lakini sio pipi yako akuje kukuambia vile mtafanya kazi. Wewe ndiye kiongozi wa hiyo mboma, lakini mnatakiwa kuketi na mjadiliane. Kitu ya pili ningetaka kusema hivi, Uhuru ama president hakusema Ruto aresign. Hakumwambia resign. Alisema kama unasikia uridhiki na yale mambo ambayo inafanywa na serikali, unafaa ujiondoe ndio upatie serikali ifanye kazi ya. Hakumwambia resign. Alisema tu kwa maoni yake, akasema mtu akiwa anaona ile serikali haimwendeshi vizuri ana resign. Na hiyo ilifanyika wakati wa Jaramogi, ikafanyika wakati wa hata Raila Kibera alienda na akaresign akarudi kuchaguliwa tena. Pili, Ruto ameenda mpaka akakua kwa chama ingine na bado ile hali anaitwa mwanachama wa Jubilee.
Kwa hivyo wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni hivi, kama Ruto na rais hawasikizani, mimi maoni yangu ni Ruto ajiondoe kwa serikali, awache ile serikali iendeshwe na rais. Kitu ya mwisho ni hiyo ya security. Security, umeniuliza hiyo swali. Security ya nchi kama sasa ni polisi. Polisi wanaraniwa na polisi, kuna mkubwa wa polisi na ndiye anajua vile anatakiwa kutransfer wale mapolisi. Tena mboma ya Ruto is a state home, sio mboma yake. Hiyo ni state home ambayo serikali ndio inapeana hiyo security, na inafaa ikitaka kutoa wale inatoa na ireplace na wengine ina replace. Hata hapa kwa spika wetu hapa Kanyuambora, wakitaka kuja watoe wale wako wa replace na wengine, hakuna mtu atamuuliza. Lakini sasa imekuwa ni kama ati ni vita kati ya replacement. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante kwa muda wako. Allow me to speak to one more last resident of Kanyuambora. Quickly, sir, starting off with your name. What are your reactions into this matter?
Mimi ni Roger Zireri Ndia, na kusema kweli hii mambo yanatukera sana. Nikikumbuka vile tumewachagua watu mara tatu na sasa tunaona ni kama wanapigana, si vizuri. Inafaa wakae chini waongee na Uhuru, rais ajue 2022 sio mwisho wa kuishi kwa Kenya. Tutaendelea na tutaendelea miaka mingi. Kwa hivyo ni heri waheshimiane, na kama ni deputy amheshimu rais, naye rais amheshimu deputy wake. Sababu hao watu tumewachagua mara tatu. Mara kwanza tuliwachagua, ya pili tukaambiwa turudie, tukarudia. Sasa ningekuwa bora kama wangeketi chini vile walianza 2013 mpaka 2017, waendelee vivyo hivyo. Alafu na Kenya itakuwa nchi nzuri ya kuishi. Sisi wafanyabiashara wadogo tunaumia vile tunasikia wanapigana huko juu, hatujui wanaulizana nini.
Shukran. Kweli kweli.
Ingekuwa bora sana waongee na wasikizane.
Shukran kwa muda wako. Well, those are some of the reactions of residents here in Kanyuambora concerning this matter.
Asante.
Well, calling for both the president and the deputy president to have a sit down and call a truce into this matter. I'm Mwege William, back to you in studio.
Thank you, Mwege William, for that. Now, at least 5 people lost their lives when the matatu they were traveling